You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitaungana na ndugu yangu ambaye ametoka kwa floor. Mkikumbuka mzuri kwa hii bunge, wakati walipeana ma-CS kwa chama yetu ya ODM ama kwa chama ambayo ilikuwa inaitwa Azimio Coalition, nilisimama kwa hii bunge nikasema ya kwamba Ruto is very wise na ako na akili ya kutosha, na Ruto ako na akili ya kuua adui. Hata ukikuja na silaha ngapi atakuua na hutajua amekuua, hautajua. Nilisema kwa hii bunge Ruto 2027 slogan yenye atakuja nayo ni kusema ya kwamba mlinichagua, yes, nikaongoza miaka 3 ama miaka 2, watu wa Azimio wakapanga maandamano, watu wakaleta chaos, watu wakakufa, nikashuffle ile cabinet ambayo nilikuwa nimeamini, nikawaweka kwa serikali. Hao ndio wameniharibia ajenda ya kijana mtaani kazi, wameniharibia ajenda yangu yote, hao ndio wameharibu. So mimi ninaomba mnirudishe, nitawafanyia zile ajenda niliwaahidi. Utakataa na wewe ulikuwa kwa hiyo jikoni ukipika na hakuna chakula ilitoka ndani, utakataa aje? So Mr. Ruto akili yake ile kitu hata Raila anaona saa hii, Ruto alishaona before Raila aone kitambo sana. Kitambo, mimi naambia ukweli, mimi naambia ukweli, si uongo. Mkitaka kujua ile kitu Raila ameona leo, Ruto aliona miaka 2 imeisha. Maandamano ilikuwa imechacha zaidi hii Kenya, hata hii ya Gen Z ilikuwanga moto mbaya. Wakati wamepeana vitu kwa serikali, umeona maandamano? Umeiona? Ruto alijua kiini ya maandamano ni Raila Odinga, akachukua Raila Odinga enda AU. Raila Odinga nipewe watu wanne niweke kwa government. Umeona maandamano? Migori umeona? Kisii umeona? Kisii ndio kulikuwanga kubaya. Umeona Kisii maandamano? Umeona Kakamega maandamano? Wewe uende kwa barabara na Oparanya yako na bendera. Uende kwa maandamano na John Mbadi yako na bendera. Uende maandamano Mombasa na Ali Hassan Joho yako na bendera. Na wote wako chini ya baba. Bwana Ruto is wise better than you. Ruto ni mtu mwingine, yani huyu jamaa aliumbwa na akili nyingine yenye sijaiona kwa viongozi hapa Kenya. Sijaiona mimi. Ruto akili yenye ako nayo sijaiona kwa kiongozi yoyote ambaye ako na akili kama Ruto. Ukikuja mbaya anakupanga venye umekuja, ukikuja mzuri anakupanga venye umekuja. Kwa hivyo mimi naambia Wakenya, yes, tumefurahia wale masiasa wamepatiana kutoka kwa ODM, watadeliver. Tunangojea kuona Ali Hassan Joho ile sekta amepewa, amefanya kazi kulingana na Wakenya venye wanataka. Oparanya alisema wasilipe Hustler Fund na amepatiwa hiyo kiti. Atatumia mbinu gani kuconvince mimi ni Okanga mwenye nilichukua Hustler Fund na nimekataa naye nilipe, na alisema Wakenya wasilipe. Unaona, hiyo ni kamba umeweka kwa shingo, hiyo ni kamba umeweka kwa shingo. Ni wewe mwenyewe umesimama kwa platform, umesimama kwa platform Kenya mzima ukasema Hustler Fund msilipe, na Wakenya wakakupigia makofi. Leo hii Ruto amechukua hiyo kiti ya Hustler Fund amekupea.
Tuambie tulipe.
Sasa kuja utuambie Oparanya tulipe Hustler Fund, utaenda mbio, utaenda mbio, utaenda mbio. Kuna vitu zingine sisi kama vijana tutumike vibaya na tusidanganywe, na mahali kuna ukweli lazima tuseme ukweli.
Uhuru amejipanga.
Oparanya alisema Wakenya wasilipe Hustler Fund, hiyo pesa ni yetu. Sasa nguruwe hujikaranga na mafuta yake. Oparanya amewekwa shingo, kamba kwa shingo, mwenyewe atajinyonga. Na Ruto ako na akili. Oparanya kama madeni yenye iko nje haitaingia kwa hiyo ofisi, hautalipwa mshahara. Ruto amekuweka mtego. So Mr. Speaker, wale viongozi ambao wako upande wetu wa ODM, wale wamepewa mamlaka, tafadhali msiweke tumbo zenu mbele. Na mimi wanasema kwa hii bunge la mwananchi tunataka kuona vijana wameandikwa kazi.
Hatutaki kazi, tunataka pesa. Kazi.
Enu.
Kazi gani? Kama wabunge hawana kazi. Wacha huyu jamaa nimalizie. Endelea, malizia.
Mr. Speaker, hii kusoma ni kitu ya maana tena ni mbaya. Juu wale walisoma watarudia. Uko na akili ya masomo na una akili ya kuzaliwa. You are useless. You are foolish. So Mr. Speaker, tuna address very important issues ambayo iko Kenya yetu. Na there is somebody who come here to joke, to interfere me. Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya Jimmy Wanjigi, kama ana support maandamano ama support. Mr. Speaker, tunajiuliza katika nchi yetu ya Kenya ya kwamba sisi kama vijana, wakati Uhuru Kenyatta amekuwa president, hatukuona hata siku moja Mount Kenya wakienda maandamano, hatukuona hata dakika moja. Haujawahi sikia ati Meru, Murang'a, Karatina, Gatundu watu wako kwa barabara wanaandamana, lakini hii uongozi ya William Samoei Ruto ndio Wakikuyu wameona waandamani. Ni nini hiyo imebadilika? Mimi niliuliza watu wa Mount Kenya, although kuna marafiki wangu Mount Kenya wachanda na pete, nauliza watu wa Mount Kenya, ni nini hiyo imebadilika kati ya Uhuru Kenyatta na Ruto ako kwa ofisi? Nini hiyo mmekosa? Kwa sababu mmekuwa president for long, muachie watu wengine pia washerehekee hiyo matunda. Mr. Speaker, Jimmy Wanjigi, kando na kuwa mambo ati yeye ni mtu wa Central ama yeye ni mtu wa wapi, Mr. Speaker, Jimmy Wanjigi, ile nyumba yake, nyumba ya Jimmy Wanjigi ni kama ile ndege Obama alikuja naye hapa Kenya, Air Force One. Ati Jimmy Wanjigi alikimbizana na maaskari, geti ikafunguka, akaingia kwa nyumba chwap, hakuna mtu kumshika. Mr. Speaker, hata ukuta wa Jimmy Wanjigi ameweka fesi yake, akiangalia ukuta hivi inafunguka, anaingia inajilock. Watu wako na pesa, Mr. Speaker, na Jimmy Wanjigi ametengeneza barabara chini ya nyumba yake chini. Sasa wacha juu, chini ya nyumba Jimmy Wanjigi ameweka barabara, na huko kuna sitting room, kuna bedroom, kuna workshop, kuna kila kitu hapo ndani. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Ruto, ukitaka Jimmy Wanjigi usimwendee kwake, kwake huwezi mshika. Na Jimmy Wanjigi, Mr. Speaker, kuna mahali room nyingine kitu zinaitanga pangaria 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 pangaria, ukifika hapo shingo inaenda kando. So Mr. Speaker, mimi kama nitakosa nisikie DCI ananitafuta venye Omosha amesema, nita make sure nikuwe na namba ya Jimmy Wanjigi, huko nitakaa mwaka mzima. Nikimalizia, tuliona jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alienda kuona Jimmy Wanjigi. Baba Raila Odinga ako na roho ya utu, angali yangu umemfanyia nini, umeongea nini? Fadhili huko kwa mtego, anakuja kukutoa kwa mtego. Na venye Raila alienda huko, hautasikia story ya Jimmy Wanjigi. Nataka Jimmy Wanjigi, vijana wale walishikwa kutoka hapa Jacaranda, wale ambao walikuwa wanakugadi watolewe Monday immediately without condition, kwa sababu hamwezi enda kudefend mtu bilionea. Na hapo ndio vijana tujifunze. Jimmy Wanjigi angeambia Raila, Raila apige wapige huko simu, hao vijana wangeachiliwa. Hapo ndio vijana tunajifunza, ukipewa 500 jua hiyo 500 haitakushikia bondi, kula na usiende, na ukienda utaona cha mtema kuni. Murkomen, chukua huyu kijana wa Gen Z anaitwa nani? Samuel Kasmuel. Mr. Speaker, ni Samuel Kasmuel. Bwana Mr. Speaker, wanasemango Manyala. Unajua Manyala pesa imekuwa mingi, amekula wanawake hawezi kimbia. Kasmuel anakimbia bwana, yaani mguu mmoja ya pili ako National Media pio kama risasi. Tunaomba Murkomen, tumepata Kipchoge mpya ambaye anaweza letea nchi yetu Mendo ama nini eh?
Gold. Tumepata mwenye ana eh? Tumepata mtu mwenye anaweza leta gold medal katika nchi yetu ya Kenya.
Menthol.
So Murkomen, umepewa hiyo kazi ya CS, tafuta huyu kijana and Kasmuel alete medal.
Alete menthol.
So asante sana Mr. Speaker, dakika moja hiyo umenipea Mr. Huyu wa sport Murkomen, tumepata mtu ambaye anaweza leta mental katika nchi yetu ya Kenya. Mental
Anaenda mbio ya marathon.
anaenda mbio kama mshale. So Wakenya tumepata mkimbiaji mgeni ambaye alikuwa amesema, Mr.
Marathon, sema marathon.
Speaker, tarehe 8 saa 8 na dakika 8 mimi ninaona niko State House, kumbe alikuwa anaenda Olympic, alikuwa anaenda Olympic. So kijana, wewe kijana, usitumie vijana vibaya. Tunataka uende uandikishe, ukuwe registered kwa mambo ya marathon. Mwisho Mr. Speaker, kwa hiyo dakika moja, huyu anaitwa Kipchoge. Kipchoge leo amekuwa kwa mbio, na Kipchoge kwa sababu ni yule mwenzako, ndio maana umeanguka. We, hakuna siku utamaliza mbio number one, hakuna siku. Wewe ndio unajua mwenye aliua Kiptum alienda na akalalamika na nyoka ikapatikana kwenu usiku, ndio maana umetolewa kwa gari kama umefengi. Kiptum, nyonga yeye usiku, nyonga yeye usiku. I'm arrest my case. Thank you, Mr. Speaker.